HamisaMobetto ameweza kufunguka mambo mengi ambayo hatuyafahamu kuhusiana na yeye hapo na Diamondplatnumz na hizo skendo ambazo sasa hivi zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa sasa hivi yuko upande wa Zanzibar, anakula bata tu kule, hatujui ni bata ama ni vacation, we don't know. Lakini ameweza kujibu ya kwamba hawezi kumrudia Diamond. Hamisa ameweza kufunguka hayo na tunaweza kusema ni message ambayo ameitumia kwa Tanasha Donna Oketch baada ya filamu yake na Diamondplatnumz. Mimi nataka nikufungukie kuhusiana na msanii huyo hapa maarufu wa nyimbo za Bongo. Aliwafanya wengi sana kuamini kabisa ya kwamba amerudiana na baba wake. Hamisa baada ya kuposti video ya Diamondplatnumz katika mtandao wa kijamii akisakata wimbo wake V majuzi hapo wakati unajulikana kama Jeje. Baada ya hiyo video yo kuenea sana, ilimbidi mdada Zari the Boss Lady, mama watano ambaye bado naye pia ni mama watoto wa Diamondplatnumz, akaweza kuzungumza na kumwambia Hamisa ya kwamba kiukweli hajajiheshimu hata kidogo. Lakini Hamisa akiwa katika mahojiano aliweza kuhakikishia watu wengi, si Tanasha Donna tu Oketch, hata huyo Zari the Boss Lady na watu wengine wengi wakamba hawezi kumrudia Simba ama Diamondplatnumz kwa maana kila mtu ana maisha yake. Sasa mimi nataka nikunukulie kutoka kwa Hamisa. Mimi na Diamond ni mambo yaliyopita, na mheshimu kama baba wa mtoto wangu, huwa wanaongea na yeye kwa ajili tu ya mtoto wangu. Hamna jambo lolote kuhusu uhusiano kati yangu na yeye. Kila mtu wetu ameendelea na maisha yake na siwezi mrudia na hatuwezi kuwa pamoja. Ameeleza hayo hapo Hamisa ambaye anajulikana maarufu kama mwanamitindo na mwimbaji huyo wa Bongo hapa Bongo Flava. Simba akiwa katika mahusiano ya kimapenzi na Tanasha, uvumi ulitokea sana ya kwamba walikuwa bado wapo na HamisaMobetto, unaona? Kwa hiyo HamisaMobetto akafunguka kipindi kile akadai ya kwamba yeye hana bana mchumba, ana mahusiano. Mimi nataka nikunukulie katika hiyo story ama katika maneno ya HamisaMobetto enzi hizo, wakati zile fununu zilianza mapema sana ya kwamba yeye ana mahusiano ya kichini chini, wakati Diamondplatnumz tayari alikuwa yuko na Tanasha kabla utengano haujatokea kati ya Hamisa Mobetto, kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamondplatnumz. Akaongea haya hapana kunukulia: mimi sina mchumba, sina wakati wa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, alafu nina watoto na tena sina muda, sidhani niendapo kuwa katika uhusiano wa kimapenzi nitampa huyo mtu wakati mwafaka. Alifunguka yo Hamisa, yani hapa akimaanisha ya kwamba yeye yuko na ana watoto wake, kwa hiyo ule ubizi ambao anao sasa hivi kuhangaika na maisha, kutafuta kwa ajili ya watoto wake, sasa hivi kiukweli hata akiwa na mahusiano huyo mtu hato enjoy na hatampa muda mwafaka wa kukaa naye, kuspendi naye na aweze kumfahamu. Kwa hiyo amedai kabisa ya kwamba sasa hivi yeye hana mahusiano kabisa ya kimapenzi. Pia akaendelea kuongea na kudai kwamba Diamondplatnumz kiukweli yeye hapo amekuwa baba mzuri sana kwa mtoto wake, ambaye mtoto yoyote yule angetaka Diamondplatnumz hawe baba mzazi wake. Hapa inatuonyesha kabisa kwamba basi kuna mengi ambayo huwa yanaendelea kati ya HamisaMobetto, Diamondplatnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Kwa nini nakuambia hivyo ya kwamba kama Zari Hassan asingempiga marufuku Diamondplatnumz kuweza kwenda kuwaona watoto wake, basi angeamini mengi na yeye angezungumza siku moja ya kwamba Diamondplatnumz ni baba mzazi mzuri ambaye kila mtoto angefurahi kuwa naye. Lakini kwa sababu Zari Hassan ama Zari the Boss Lady mama watano aliweza kumpiga marufuku Diamondplatnumz kwenda hata kuwatembelea wale watoto, akaweka mipaka mikubwa sana kati ya Diamond na wale watoto, basi ndio maana huwa watu wanazidi kuamini kabisa ya kwamba Diamondplatnumz si baba mzuri na maneno mengine mengi sana. Lakini HamisaMobetto amehakikisha na ameonyesha kabisa ya kwamba Diamondplatnumz baba mzazi mzuri sana kwa mtoto wake, na angetamani hata watoto wengine waelewe hilo. Na pia hapa inaonyesha kabisa ya kwamba yeye anamsifu Diamondplatnumz kwa maana anaona utofauti ambao anasikia uko nje na jinsi ambavyo Diamondplatnumz yuko ni tofauti. Lakini tukumbuke kipindi kile walikuwa na mikiki mikiki, walipelekana mpaka mahakamani, wakapelekana sio afanyi hivi afanyi hivi, lakini hayo yote nahisi yameisha. Sasa amejitambua, amekuwa kweli baba mzuri kama inavyosemekana hapa. Maana sasa hivi hatusikii drama zozote kuhusiana na mambo ya familia, sijui amhudumii mtoto, no. Ila kwa upande tu wa mama Zari the Boss Lady, mama watano, tunajua yule bana huwa Nao kibure, pesa pia zinasumbua, kwa hiyo hataki hata kuonyesha kwamba ana uhitaji wowote ule kutoka kwa Diamond Platnumz. Pia mi nataka niendelee kufunguka na story ambayo ilitufanya sisi tuamini kabisa kwamba haya aliyozungumza Hamisa bana kutoka katika kinywa chake ambayo ni haya hapa. Diamond Platnumz ana mambo mengi ya kufanya, ni msanii pia anapenda mambo mengi sana, kwa hivyo haiwezi tendeka. Anafanya mambo yote ambayo baba angemfanyia mwanawe na ambayo baba anapaswa kufanya. Siwezi lalamika hata kidogo. Kwa hiyo akazungumza Hamisa kabisa ya kwamba kama alivyosema kwamba Diamond Platnumz ana mambo mengi, ni msanii na anapenda pia mambo mengi sana. Kwa hiyo yani kuhusiana na yeye kuwa na mahusiano ni kitu ambacho hakiwezi kutendeka. Hivyo pia akafunguka na caption nyingine akasema kabisa kwamba Diamond Platnumz anafanya mambo yote ambayo baba angetakiwa kumfanyia mtoto. Ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto ameweza kufunguka na kueleza kabisa ya kwamba hawezi hata kulalamika hata kidogo kuhusiana tena na Diamond Platnumz eti amhudumii mtoto ama anaweza kurudia naye kwenye mahusiano. Hayo mambo hayataki. Diamond ni baba mzuri kwa mtoto, alafu pia vile vile Diamond Platnumz ana mambo mengi na alifunguka pia katika exclusive interview ambayo aliojiwa juzi kati tu hapo, akasema ya kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa mambo mengi, kwa hiyo anamjua, hawezi kuwa naye tena kwenye mahusiano kwa sababu amemtambua toka mwanzo, yani anamjua long time kidogo, si majuzi wala si jana. Kwa hiyo hawezi kupaparikia kurudiana naye tena wala kuwa naye tena kwenye mahusiano. Na amefunguka na kudai kwamba yeye mwenyewe pia hana muda wa kukaa na kuwa kwenye relationship. Yeye tu sasa hivi yuko busy na mambo yake. Angekuwa nao huo muda basi angeweza kustiki na kuanzisha mahusiano mengine. Kiukweli hii ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na tamko la Hamisa Mobetto. Tunaweza tukasema kabisa kwamba amemjibu Tanasha Donna Oketch, maana ni moja kati ya mdada ambaye sasa hivi vitu ambavyo vinaendelea na jinsi ambavyo pia social media zilivyo, mambo haya ya mitandao ya kijamii hapa tukizungumzia IG, Facebook pamoja na Twitter, wanavyojua sasa kuchochea mambo katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanamfanya mdada Tanasha Donna Oketch aweze kuamini kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya Hamisa na Diamond Platnumz, lakini it's not really, hakuna ukweli wowote. Ukaribu wa Hamisa na familia ya Diamond Platnumz ulikuwepo since day one. Hata ukifuatilia kuna baadhi ya picha ambazo zinaonekana kabisa kwamba kulikuwa na ukaribu kati ya Esma Platnumz, Hamisa Mobetto na mama yake ambaye ni Mama Dangote. Lakini sasa hivi utofauti tu ulitokea hapo kwa sababu ya mwingiliano tu ambao ulitokea, basi akaonekana mbaya kwa namna moja ama nyingine, lakini ukaribu ulikuwepo toka mwanzo. Kwa hiyo tunaweza tukaamini maneno ya Hamisa Mobetto ya kwamba alikuwa anamfahamu Diamond Platnumz before, hawajafahamiana leo wala jana, no, alimfahamu toka mwanzo. Kwa hiyo anajua kabisa ya kwamba Diamond ni mtu wa mambo mengi, akimaanisha ya kwamba ni mtu ambaye akiona atulie, ya anahitaji leo awe na huyu, kesho awe na huyu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameshamuelewa, kwa hiyo anahisi tu yeye kuwa baba mtoto wake is enough, kwa sababu pia anamjali mtoto na akadai kabisa kwamba ni baba mzuri kwa mtoto ambaye kila mtoto angependa kuwa na baba kama Diamond Platnumz. Hii inatudhihirishia kwamba Hamisa Mobetto amekuwa ni moja kati ya ex wa Diamond Platnumz ambaye hana makuu kwa sasa hivi, na pia hataki tena kumwongelea vibaya Diamond Platnumz, akimsupport na kumsafishia jina kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa upande ule kule kwa Zari Hassan na Tanasha Donna Oketch imekuwa tofauti sana, maana watu wanatuonyesha na wao pia wanatuonyesha ya kwamba Diamond Platnumz is bad. Diamond Platnumz anapenda kuzalisha wanawake anawaacha. Diamond Platnumz hawaangalii watoto. Diamond Platnumz imepanda imeshuka imeteremka. Lakini Hamisa Mobetto yeye tunaweza kusema kwa namna moja nyingine anamsafishia Diamond Platnumz jina lake liwe swafi kabisa. Ndio maana amefunguka na hiyo caption na akafunguka kabisa kwamba yeye jamani hawezi kuwa tena na mahusiano na Diamond Platnumz. Alafu pia vile vile Diamond Platnumz is the good father, yani ni baba mzuri sana kwa watoto ambaye kila mtoto angependa kuwa na baba kama Diamond Platnumz. Hapa maswali yanabaki kuwa mengi, tunabaki tukijiuliza kivipi, na wakati hatujawahi kuona hata siku moja Diamond Platnumz maybe anacheza na Dylan ama anafanya nini. Sasa huo ubaba ubora uko wapi? Kwenye matumizi tu ama hili jibu mimi ningependa Hamisa Mobetto atujibie. Alafu pia wewe mwenyewe unaweza kudondoka na komenti yako ukazungumzia kuhusiana na haya ambayo amefunguka na kuzungumza Hamisa Mobetto kwamba Diamond Platnumz ni baba mzuri ambaye kila mtoto angependa Diamond hawe baba yake. Alafu pia vile vile kamtoa hofu mdada Tanasha Donna Oketch Kuhusiana na yeye kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz haiwezekani na hawezi akarudiana na Diamond Platnumz. Mimi nikueleze tu kwamba sina la ziada. Niliyekuwa nikikusogezea story hii tam ni Ania, na kesho nao pia ni siku. Endelea kutana notification na kufanya subscribe channel yetu. Pia kama unamkubali Diamond Platnumz, unamkubali Hamisa Mobetto, unaweza kaachia like yako ya nguvu hapo. Bye bye.